Tujiulize ndugu zangu, tunaoadhimisha siku hii, je, Mwalimu alikuwa mtu mwenye imani kwa Mungu? Je, alikuwa anautafuta pia ufalme wa mbinguni? Kwa nje tuliona alifanya juhudi kubwa sana kuishi kiadilifu. Tulimuona alikuwa akiwapenda Watanzania na kuchukia uovu kama vile rushwa na dhuluma. Alipokosea mwanadamu huyu Julius Nyerere aliomba msamaha. Katika imani yake kama mfuasi wa Kristu alijitahidi kufuata taratibu, ikiwa ni pamoja na kufunga, kufanya toba, kufanya matendo ya huruma, kusaidia wahitaji na mengine mengi. Mtu huyu alisali sana na akatuwekea misingi ya nchi yetu kuwa huru kuabudu na kuamini kwa Mungu aliye juu. Hakuendekeza ubaguzi wa aina yoyote, iwe dini, kabila, utaifa na kadhalika, bali alipenda watu wawe wamoja, lakini pia aliamini juu ya uhuru. Katika imani hiyo hiyo hakuishia tu Tanzania, bali alisaidia mataifa mengi ya kusini mwa jangwa la Sahara kupigania na kutetea uhuru wao na kuwa kati ya waasisi wa kuunda na kutetea Umoja wa Afrika. Ndivyo tunavyomjua Mwalimu Nyerere na ndivyo alivyoonekana kwa nje, alivyoonekana mbele ya macho yetu. Hata kama hatuwezi kusema mengi kwa yale ya ndani ya nafsi yake, hata hivyo tunajua kuwa mbele ya Mungu aliye hakimu wa haki hakuna siri tena. Zaidi sana kwa mapungufu aliyokuwa nayo kama mwanadamu, tunaendelea kumwombea ili Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa huruma aweze kumsaidia. Aliweka ishara ya mwenge kama mwanga wa taifa letu. Aliweka mwenge ili kuwafumbua macho na kuwaongoza Watanzania kutambua thamani kubwa ya ushindi wa uhuru wa kila binadamu na kututaka tujivunie na kuendeleza vilivyo vyetu. Mwenge ni ishara ya kuondoa giza, giza la utumwa. Kumbukeni jamani, sisi tulifanywa kuwa watumwa, tukatawaliwa na mijamaa kutoka Ulaya huko. Anaweka mwenge kama ishara ya kuondoa giza la utumwa wa aina zote, kuondoa ujinga, kuondoa maradhi, kuondoa umaskini na kadhalika. Ni kweli watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe, ila kuiweka juu ya kinara ili iangaze, watu walio karibu waweze kuona. Na hivyo na yeye aliwasha mwenge ili umulike, Watanzania tuweze kuona, tusije tukavamiwa tena na jamaa kutoka mbali huko wakatushtukiza, kwa sababu hatuoni wakija. Anaweka mwenge ili uweze kumulika. Na Mtume Paulo anatualika na kutuimarisha akisema, simama sasa na wala usikubali tena kuwa mtumwa. Ndiyo maana ya mwenge, unatuambia simameni, tena msimame imara, msikubali tena kuwa watumwa. Paulo kwa Wagalatia, simameni imara na msimame kifua mbele. Na kama vile mwenge ulivyowashwa na kusimikwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro tarehe 9 Disemba 1961, macho na mioyo yetu visipoteze mwanga huo, visipoteze upeo wa kilele hicho, visipoteze fahari hiyo ya taifa letu. Bwana wetu Yesu Kristo anatutazama Watanzania leo tunapojiuliza maswali kadhaa na pengine kutafuta mwanga wa masuala fulani. Jibu lake ni hili: Hamtapata ishara isipokuwa ile ya Nabii Yona. Tunapohangaika tulizonazo, ishara za waasisi wetu kama Nyerere na wengine, ishara za wapenda uhuru na umoja, ishara za wapenda maendeleo, ishara za wale wasiojilimbikizia mali, ishara za wanaoheshimu haki na utu. Ishara hizi zinatuthibitishia kuwa inawezekana kuwa na viongozi na taifa lenye haki na taifa lenye amani, usalama, uzalendo na utu wema. Ishara hizi zinatuthibitishia kuwa inawezekana kuwa na viongozi wenye uwezo wa kukuza uchumi wa Tanzania na wenye uwezo wa kuwafanya Watanzania waende kifua mbele. Leo ni miaka 25 tangu Mwalimu atuache, ndugu zangu. Kabisa wengi wetu hatimaye tunaweza kusema alikuwa ni mwadilifu, alijibidisha kuishi kitakatifu. Mimi kila ninapotafakari na kumfikiria huyo baba, unaona kweli alikuwa mwadilifu na alijibidisha kuwa mtakatifu. Tunajua nyumbani kwake, kila mmoja anajua, wala ambao huwa wanapita.